Ni vyema ubainishe anayegombana ni nani na nani, yaani upande huu na upande huu. Lakini wewe ulienda mbali ukasema upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Sasa mwanachama yupi? Mimi na mwenyekiti huwa tunaongea mara nyingi, tunazungumza, tunakaa vikao. Hata jana tulikuwa kwenye kikao pamoja. Labda kama Mohamed Dewji ndio unayemaanisha, mimi nimeongea naye mara mwisho jana saa 8 na tulikuwa tunaongea mambo mengine tu hayahusiani na mpira. Wachezaji unasema wanaweza wakaambiwa hivi, mchezaji professional anayelipwa mshahara ametoka kwao kuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira, unaweza ukamuinfluence ukamwambia wewe cheza chini ya kiwango zima. Sasa haya ni mambo ambayo yanazalishwa na ninyi waandishi. Bahati nzuri hamtumii muda wenu kuassess vitu. Mtu anasema siku hizi kuna VTV kandili, ukisha mpira unasemaje? Wale watu wanakuwa wanaandaliwa kabisa, na ndio maana wanaojua kule vichochoroni kule. Ukienda uwanja wa Taifa pale kwenye upande wa pili kule unawakuta watu wamekaa, yani wanamulikana na tochi kabisa ili wahojiane. Hayo sio sawa. Kuna mmoja wewe ulitaka kulisema lakini umeliacha. Kuna mtu anasema siri zinatoka. Sisi tunacheza mpira. Simba Sports Club kwa sasa mchezo wetu namba 1 ni mpira. Kama wao wana michezo ya siri waendelee na michezo yao ya siri. Sisi hatuna jambo la siri. Siri gani inayotoka? Timu inafanya mipango yake, tukiwa na taarifa zinazohusu kujulikana kwa umma zinatolewa. Sasa ambaye anasema una siri zinatoka zinaenda wapi? Sisi hatuna mchezo wa siri, sisi tunacheza mpira. Nadhani nilitaka kuongezea hayo.
Sawa.